Sasa mheshimiwa, msipoingia nyie, vyama vingine vitaingia. Sisi ndo miamba ya siasa nchi hii. Hivyo vyama vingine vikiingia na vyenyewe tunaviona kama CCM. Sijui kama Arusha tunaelewana. Arusha sijui mnanielewa. Lakini mkurugenzi mkuu wa tume ambaye sasa anasubiri matokeo nchi nzima, matokeo hayo nchi nzima yanatoka kwa wakurugenzi ambao wote wameteuliwa na rais, alafu wote wanafanya kazi chini ya mkuu wa mkoa. Ndio tunasubiri matokeo yaje, alafu yule aliyeteuliwa na rais, yani mke wangu mimi leo tunaingia na uchaguzi, au mimi nakuibia wewe gari, alafu unamchukua mke wangu uende naye mahakamani, mke wangu aniite mimi mwizi, utakuwa pimbi wewe. Sasa huyu mkurugenzi wa uchaguzi juu ni uteuzi wa nani? Wa rais. Wakurugenzi wote wa sheria tume ni wateuzi wa nani? Wa rais. Mkurugenzi wa halmashauri zote nchi nzima ni wateule wa nani? Wa rais. Mkuu wa wilaya anayesimamia ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wilaya ni mteule wa nani? Wa rais. Na vile vile mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ndio rais ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na ndio yeye amemteua mkurugenzi wa kumfanya ashindwe uchaguzi. Inawezekana? Mnatuelewa pointi yetu? Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Tulia msela wangu, tulia, tulia, tulia. Tafadhali naomba taratibu. Iko hivi. Na CCM mwelewe hii kazi ya no reforms no election tumeijadili kwenye vikao vilivyopita mwaka jana. Tumeijadili Bagamoyo. Sikiliza, commitment yetu ni kufa ama kufungwa kwa ajili ya kupata uhuru katika nchi hii. Commitment yetu. Kama nyie mnajipanga mtaua kutupia polisi, sisi tumejipanga kuzikwa na wananchi. Tutaongoza mapambano, na mapambano yenyewe sio fujo. Tunawaambia hivi, tunataka tume huru ya uchaguzi ifanye nini? Sio ibe kura. Kuwe na tume huru ya uchaguzi, kura zipigwe kwa uhuru, watu wahesabu kura kwa uhuru, matokeo yabandikwe kwa uhuru. Ukishinda mimi nikukumbatie, nikwambie bana, hongera, nilikuwa na hoja zangu hizi, nenda nazo bungeni. Hawataki. Sasa kama tuna akili, tunashindwaje na wezi? Tunashindwa nao. Ni waoga, waoga, nakwambia ni waoga. Hakunaga mwizi jasiri, sisi ndio wapumbavu. Hakunaga mwizi jasiri. Ndio maana mwizi akija kuiba kwako, shukeni makamanda, jogoo hakawika, mwizi anaruka ukuta. Ndio maana juzi huyu nani uboya nani boya wao nani huyu msemaji ovyo nani huyu Makala huyu. Na ukitaka kujua ni waoga, tumezindua tone tone, nitaeleza baadaye. Siku ya uzinduzi wakafunga ile namba isipokee pesa. Tukaleta uzinduzi tena, tunaambiwa siku ile ingeingia karibu milioni 400. Wakazuia. Mimi nikaongea na watu wa Vodacom. Na juzi nimeongea na mkurugenzi mkuu wa Vodacom. Nimemwambia nahitaji kikao na ofisi kwao. Akaniambia kuna watu watanirudia, tupange kikao. Sijaona simu. Sijaona simu. Mimi nitatoa maelekezo kwa washikaji zangu na viongozi wa chama chetu London na Marekani, waende London wakafanye maandamano Vodafone UK. Ndio mtakuwa na akili nyinyi. Mtakuwa na akili nyinyi. Wanafunga. Huyu naye, huyu baya akaenda mbali. Akasema tone tone inatafuta fedha kununua virusi vya Ebola na Mpox. Mimi nikaicheki ile picha. Nikampigia kiongozi mmoja wa CCM, nikasema huyu Makala anakula unga. Ebola, virusi vya Ebola vinanunuliwa wapi? Mpox inanunuliwa wapi? Wamechanganyikiwa. Kwa sababu wanafahamu hii tone tone, mkiitika vizuri nyie, chama hiki hakitakuwa na shida ya pesa.
Tukipata watu milioni 1 wakatoa shilingi 2,000 kila mwezi, ni shilingi bilioni 2 kila mwezi. Tukipata watu milioni 1 wakatoa shilingi 5,000 5,000, mimi leo nimeshakata kwenye simu yangu pesa. Mimi mchango wangu ni shilingi 200,000 kila mwezi. Maana yake kwa miaka miwili nimeweka mkataba. Na hichi nitakachowaambia ni kwamba uhitaji kila mwezi kutoa. Nitawafundisha jambo hapa. Unaingia, unasaini mkataba na Chadema, ikifika mwisho wa mwezi umechangia 500, inakata kama songesha moja kwa moja. Tukipata watu milioni 1 ni kwa 2,000 ni bilioni 2. Lissu ukimpa budget ya milioni 500 watembee mikoani, hawa jamaa wanahamia nchi, wanahama nchi hawa. Wanahama nchi. Uongo. Sasa wanazuia. Na mimi nawaambia CCM na Rais Samia, mkituzuia katika kila jambo jema, ubaya utaota bila taarifa. Hakuna kitu kibaya kama mtu anayetafuta haki kwa wema, alafu unazuia haki, huyu mtu atachoka. Pengine kizazi hiki kisichoke, lakini mnaandaa kizazi jeuri katika siku zinazokuja. Na ndio sababu ya hofu walionayo. Sasa watu wa Arusha, hali ya nchi siwezi kuambia ni mbaya, mnajua. Nyie wote hapa mna hali mbaya. Wote hapa mmechoka. Nasikiliza, ninawaambia kila siku, kinachoweza kusaidia nchi hii ni haki kitawala. Haki kitawala. Sasa hebu niambie, mimi katika mazingira haya nikasema nataka kugombania ubunge na nimefuatwa mimi. Mungu ni shahidi, nimefuatwa. Naambiwa muache mama, wewe tulia, usipige pige serikali, kama hilo jimbo unalotaka tutalifanyia wepesi kwako. Pumbavu nyie. Unauliza bei yangu ni shilingi ngapi? Ni kama unauliza bei ya mke wangu kulala naye ni shilingi ngapi. Kwamba kazi hii naifanya ili niwe mbunge, kwamba nakwenda polisi mara nyingi nakimbia nchi kuvizia kuwa mbunge, kwamba tumezika marafiki zetu ili mimi niwe mbunge. Hapa kuna watu wamekufa ili mimi niwe mbunge. Yaani mimi nauza damu? Mimi siuzi damu, mimi nauza haki. Ukiona mtu yeyote anafikiri ubunge wake ni muhimu kuliko mabadiliko ya sheria za uchaguzi, huyo mtu anatakiwa kuwa CCM na sio Chadema. Ukiona mtu yeyote nikisema nataka kuwa mbunge, najipendekeza kwao, nakuwa chawa tu, nakuwa chawa, mama mama mama, naupiga mwingi mama, nakuwa fara. Sinachagua, kwani kuwa fara kuna shilingi ngapi? Si uchaguzi tu. Lakini jiulize, hii kazi hii ya utumishi sio duka kama lile la Blue Corner. Hii kazi ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, na ndio sababu watu wanajitoa sadaka kwa sababu ya kupigania haki.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.